Tusalie katika maadhimisho hayo ya Chama cha Mapinduzi, ambapo huko mkoani Manyara tunaarifiwa kwamba jumuiya ya wanawake wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Mbulu wameadhimisha miaka 39 ya kuzaliwa kwa chama hicho kwa kumjengea nyumba mwanamke mmoja mjane anaishi katika eneo la Sanu Barai mjini Mbulu. Mwandishi wetu Ben Mwaipaja anaripoti zaidi.
Wanawake wa jumuiya ya Chama cha Mapinduzi CCM la Mbulu mkoani Manyara wakiongozwa na katibu wa jumuiya hiyo mkoani humo Suraia Kangusu wamejenga nyumba yenye vyumba vitatu kwa ajili ya mwanamke mjane Awaki Ama, mkazi wa eneo la Sanu mjini Mbulu. Mwenyekiti wa jumuiya hiyo wilaya Mbulu Mwajuma Kabuga amesema kuwa hali ya maisha ya mwanamke huyo mjane yamekuwa na changamoto nyingi ikiwemo makazi duni na ukosefu wa chakula, hali iliyowalazimu kujitolea kumsaidia.
Yaani mjane tunamjengea nyumba kwa sababu nyumba yake ilikuwa mbovu inavuja. Ni mjane pia, watoto wengi wake wamefariki, kwa hiyo ameachiwa wajukuu. Kwa hali hiyo wajukuu wale mvua ikinyesha na bibi yao walikuwa wanasimama. Kwa hiyo tumeamua kumsaidia kujenga hii nyumba yake mpaka itakapokamilika.
Katibu wa jumuiya ya wanawake wa CCM mkoani Manyara Suraia Kangusu amesema kuwa kitendo kilichofanywa na wanawake hao kutoa msaada kwa wahitaji ni cha kuigwa na kila mpenda maendeleo.
Tuseme kwamba jamani, siasa zimekwisha, sasa tufanye kazi za maendeleo kama hizi tulizozifanya leo hapa. Kitendo mlichoonyesha hapa leo ni kitendo kikubwa, hakijapata kutokea. Tuendelee kuwa na umoja huu na mshikamano.
Baadhi ya wananchi akiwemo diwani wa kata Sanbarai Africano Simao wamesema kuwa tukio hilo ni la kipekee na halijawahi kushuhudiwa likifanywa katika wilaya hiyo.
Ninafurahi sana umoja wa wanawake kutusaidia kumwona mke wa Loe, kwa sababu mama yule amefiwa juzi na mumeo mzee Lohai, na ni pongezi kubwa, haijawahi kutokea Mbulu.
Sababu hasa ya nyinyi kuchagua Sanu ni upendo, na naomba upendo huu uendelee. Mmefanya kazi kubwa, kazi ambayo kila mmoja mwenye nia njema anaweza kuitambua na kuisifia.
Mjane Awaki Ama na familia yake wameshukuru kwa msaada huo.
Naombeni sana sana, nawashukuru, mmenisaidia. Nyumba yangu inavuja, hata sasa hivi inavuja, na tena sina chakula nyumbani.
Jumuiya hiyo pamoja na wadau wengine wamechanga mabati 11, misumari kilo 11, fito, magogo na mbao kwa ajili ya ujenzi wa nyumba hiyo inayokadiriwa kugharimu shilingi milioni 3 itakapokamilika. Mimi ni Ben Mwaipaja, TBC Manyara.